Yes, hello guys. Hello, get ready, get ready. Is your man here, Mr. Get Ready. Yeah, is your man here, Solomo. Alongside small, small girl, young girl. Anaitwanga Chelsea ama Midi. Chelsea ama Midi. So we are here family. Bado tuko kwenye harakati za hapa na pale, though tuko less pale nyuma tuko na Dangulo. Dangulo official mwenyewe nyuma ya kamera, so mtamuona soon. Anyway guys, bado tuko kwenye harakati za hapa na pale, tunataka kujua what next. Ama aje Chelsea? Hebu salimia watu. Just salimia fans.
Hi guys, hope mko poa.
Kwanza Chelsea, ambia watu vile kitu babu yako alikufanyia ukiwa umeshika.
Ah. Saseni, hope mko poa. Say at least niko fine. Nancy ako poa. Lakini nakumbuka kitu babu alinifanyia, hakunifanyia poa. In the last set nilikuwa paralyzed but sasa niko poa.
So uko poa. Unashukuru Mungu.
Nashukuru.
Sema amen.
Amen.
So guys, as you can see, unaona leo ako na furaha. Leo amekula matumbo asubuhi na chai na chapo. So ameshiba. Unaona ako na furaha. Hapa by the inakuwaga hivyo, we have to make them to forget what happened. Tuna avoid, so we are like mentor. Sisi ni kama mentor kiplani. So guys, afande kikofia yako hapa, you can just hear some word from him.
Yes. Hello guys, is your man Dangulo Official. Yeah, hope mko fiti, pia si tuko fiti. Yeah, hapa hivi tuko kwenye harakati za hapa na pale. Yeah, Nancy ako fiti mahali penye yako, but kuna kaisho alikuwa nako kidogo. Ameenda kuhudumia OC. Ako fiti huko. But haiko ile mbaya sana, ni mambo tu ya hapa na pale, mambo ya stress nini nini. But that girl manze, hata mtu naomba namba iko hapo chini 0796 54704. Mtu anaweza call tuweze kupatia Nancy advice manze. Huyo msichana anahitaji kuongeleshwa. Huyo msichana anahitaji kupata mtu mwenye anamuongelesha fiti. Na cheki juu kidogo kidogo pressure amefaint. Kidogo kidogo pressure amefaint. Mwingine ndio huyo hapa, nimejaribu kumuongelesha. So guys bana, kama uko hapo nje na you feel like you have an advice unaweza patia these girls manze. Manze please do so because nachanganikiwa, what can we do? Tutafanya vipi ili hawa wasichana waweze kuwa sawa? Because si rahisi. Na kuna wale wananiuliza maswali za ujinga kwa simu, please msipige simu kama unajua unaniuliza vitu za ujinga zenye hazinisaidii. Acha leo niwaambie initoke. Manze kama unanipigia simu unaniambia vitu za ufala, please. Mimi mambo ya kuniuliza vitu hazinisaidii, just cut off manze. We nipigie simu kuni advice, nipigie simu kuniambia vile tutasaidia wasichana, nipigie simu kama unataka kunisupport. Unaona? Yeah, advice yako ni muhimu. Mimi sitaki matusi na nipigie simu naanza kuniuliza ujinga. Tafadhali, please. Najua itajirudia. So guys manze, tuko hapa hivi kwa sababu ya jambo moja. As you know manze, tumekuwa tukijiuliza Mama Nancy, who is Mama Nancy? Na oh, not Mama Nancy, Nancy imeingia kwa kichwa. As you know, tumekuwa tukijiuliza kwani huyu msichana alizaliwa na nani? Huyu msichana mama yake ni nani? Huyu msichana baba yake ni nani? But finally nimejaribu yangu yote kupata access ya mama yake. Ya, na tumekaribia kupata mama yake, na ilifaa tukutane na yeye huku. Na mimi inakuanga mazoea yangu nikiambiana na msee tukutane nafikanga mbele yake. So tulifika mapema, nadhani tulifika mapema, nadhani tumefika mbele yake na tunatarajia kuona mama yake Nancy, unaona? Na mama yake Chelsea. Chelsea anasema hajui sura ya mama. Unajua sura ya mama yako? Chelsea anasema hajui sura ya mama yake. So, yani tuseme tu ni kimungu mungu tu. Sasa imagine Chelsea ile day mara ya kwanza ungekataa kutusalimia, sasa hiyo ungekuwa unaenda kuonana na mama yako. Unaona? So, just be happy. Kutana na mama yako, muongee vizuri, usikie vile atakwambia. Kama kuna any issue pale alikosea manze, usimjamie. Watu hufanya makosa, sawa? So, alisema tuweze kuteremka,
Teremka chini.
teremke na njia huku chini.
Nadhani ndio masaa alisema saa ngapi?
Saa 5, saa 6 hapo.
Saa 6. So teremke, nadhani hii ndio masaa alisema atakuwa huko. So guys manze, just pray for us. Pray for us kabisa, tuombeeni tu. Chelsea, mimi nataka uambie hawa wasee hapa nje wenye wamekuwa kupatia advice, wamekuwa wakituombea na wamekuwa wakitusupport hapa na pale. Waambie tu thank you. Waambie tu thank you, thank you, thank you. Na uambie kitu mzuri. Na uambie ni wapi wamekutoa. Juu tumekutoa kwa shimo kusema tu.
Aya, sisemi tena mi ningependa tu kuambia asanti kwa wale watu wamekuwa wakituombea, wakitusaidia, wakitusupport. Sahii niko happy naenda kuona my mom and ningependa tu kuambia Mungu tu awabariki and everything.
Mungu awabariki.
Yes.
God bless you.
Another thing.
God bless. Hiyo tu, sina kitu.
Wewe kusapotiwa mahali.
Hakuna unataka kusupport
Hiyo tutaongea tu.
Tutaongea. Guys, umesikia? Mtaka msupport mkuteni kando ya date. Sasa kando ya date ama nje ya kade. So tutaenda hivi. Ati Kasongo nambari nanga. Kasongo. Sasa una feel aje unapenda kukutana na mama yako? Uko sure hujaiona mama yako hivi?
Mi sijaimuona.
Ha?
Sijaimuona.
But guys, hizi ni area za tuko upande wa KCC.
KCC.
If you know KCC. Kwa upande wa KCC. Kama ni wa hii area, manzee tumetembea kwenyu. Kama ni wa hizi area tumetembea kwenyu. Kwa upande wa KCC. Cameraman. Kwa upande wa, naambia watu tuko upande wa KCC. As you can see huku juu ni flyover. Tuko juu ya flyover.
From fly over
Tuko Outer Ring Road. Ni Outer Ring, si ndio?
Auta.
Tuko Outer. Ya Outer Ring.
Naelekea Kayole Junction.
Kuelekea
Kayole Junction.
Kayole Junction.
Mombasa.
Kayole Junction haiko huku.
Kikale ring ya Meru.
Yes. Alisema kwa reli na sio ni reli huku. Ha?
Wazee wa huko wanakaa kama wana akili. Sasa naangalia kamera nacheka. Wazee.
So
Hivi sasa.
alisema kwa reli alafu kuna mtaro. Unaona ni kama kuna reli huko mbele. Zile reli ile. Ile reli, si ndio?
Kwa mbao.
Eh? Ati?
Sema karibu na zile mbao.
Hata tuende tuone. So guys manze, meanwhile manze, continue subscribing. Subscribe manze, tuko road to, we are road to 40.
22K. 40 or 41.
Road to 40K guys. Tuna aim higher. We are aiming higher.
Waambie wani subscribe nifike 10K.
Alafu kuna Solomo huko nyuma, Solomo official, subscribing afike 100K.
100K.
Yes. So guys manze.
Kwani hapo ni 40 lakini yangu 100.
Go so guys manze. Guys. We huku ni wapi? Guys, remember to subscribe. Mimi ndio nitarudia. Subscribe guys. Guys, subscribe, subscribe. Subscribe. Wanasemanga subscribe.
Ndio hii red sijui ya.
Ndio hii reli.
Reli.
Wewe. Wale wa huku guys mko wapi? Huku ni wapi? Kwa sababu kunaitwa
KCC sijui KCC.
KCA. University.
KCC si KCA. Twende. Kuna watu wengi hata sijajua ni nani kweli mimi. Unajua nilitumiwa picha akiwa mdogo.
Nani mamake? Kweli ni mdogo.
Ah, bado ni mdogo. Twende hivi. Unaona hata huko hakuonekani huko. Hata hakuonekani. Sasa tufanye hivi. Twende hivi, tuteremke hivi chini. Kimkosa tena tupande ama tupande ndio tuteremke.
Sasa tuwezi anza na mbali, si tupande kwanza.
Tupande.
Design.
Twende hivi. Ama ndio huyu mwenye amevaa nini? Ama ndio huyu? Au huyu ako na mtu wake.
Ndio Ona mpoa anabaiwa mpoa miwa.
Ama twende cheki, twende wa sanitize. Fanya ile kitu. Pande hivi. Ndio ya.
Sasa tunata miwa ya mbao hapa tukule picha kwa.
Ha?
Support promoter hata msamiwa. So
Ati tufanye?
promoter msamiwa.
Uko na pesa? Mimi sina pesa. Uko nayo?
Na una tu
Nina ya 40.
Unishikia yako. Mambo msamiwa. Zile za ngapi ngapi? Sasa
Alafu guys, kama uko KCC unataka miwa, ndio hii namba hapa.
Patia miwa chonga tu kwa nani.
Ndio hii namba hapa. If you are around KCC and you need a sugar cane.
Sio unajua miwa tamu. Wewe utakuleta miwa. Anyone in KCC?
We, so
Kuna miwa hapa. You can find at affordable price only 20 bob.
ushaanza ku advertise.
Unasugua meno.
Sawa.
Bao tu.
Check, si ndio reli iko tu huku, si ndio?
Hii inaenda paka
Hii inaenda hadi Railways Town.
Tao Railways.
Oh, ni hii basi. Hakuna ingine, si ndio? Ni hii tu.
Hii side ni hii inaenda hadi Dandora.
Oh.
Ingine kwa D.
Oh.
Hii imeenda hivi paka D.
Oh.
Hiyo design.
Sasa hii ni yangu.
Then hiyo kidole ukiweka hapo kidole inapita nayo.
So guys, manze, kama uko hapo hivyo, continue subscribing.
Ile miwa lazima tu ushape.
Continue subscribing. Remember to subscribe guys. Subscribe. Alafu pia kama tumesema kama uko around KCC. KCC Kariobangi South, si ndio? Yeah, KCC Kariobangi South manze. Kuja ununue miwa. Ndio hiyo namba hapo. Call that number na.
Namba ni hiyo hiyo. Hakuna ndio mzima hapa.
Hizo tamu.
Ndio mzima na sita
Sasa kwa nataka kwa pikipiki.
Sasa alisema tu atakuwa around hapa.
Up and down hapa.
Sikula
Oza. Hello, get ready. Amekupea do?
Eh,
Eh. Ndio cheza ball huko reli. So guys, Kasongo tuko kwenye harakati za hapa na pale.
Unajua series. Leta miwa.
Chukua hivyo watu. Hivyo mimi sitaki. Ah, leta.
Eh.
Chelsea! Sasa mambo, umekuwa mkubwa.
Huyu nani? Chelsea nani?
Ai, unikumbuki?
Hebu ngoja.
Mimi ni mama yake.
Hebu ngoja kidogo.
Huyu ni mtoto wangu.
Mama yake, picha nimetumiwa hapa na mama yake hazifanani.
Hebu tuone, huyu ni mtoto wangu.
Angalieni.
Ngoja kidogo.
Na umetumwa.
Hapana, huyu ni mtoto wangu.
Ngoja kwanza, tulia kwanza.
Unikumbuki? Chelsea, umekuwa mkubwa.
Cheki.
Hebu simama nikuone. Gai.
Yesu namjua.
Unikumbuki mam? Kuja, mimi ni mama yako.
Ni yeye. Na hapo kuwa na nywele.
Mimi ni mama yako Chelsea. Mimi ni mama yako Chelsea.
Ngoja. Hebu ngoja kidogo.
Mimi ni mama yako.
Hebu ngoja kidogo.
Umekuwa mkubwa.
Ngoja kidogo. Mami, hebu tulia.
Hmm?
Who are you?
Mimi ni mama yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Wewe ndio tumekuwa tukiongea naye.
Eh, mimi ndo tumeongea nawe kwa simu.
Hebu twende pale. Kama twende. Mtu mimi umepewa pesa? Haya, sawa. Ona. Wewe ndio tumekuwa tukiongea naye.
Eh, mimi ndo tumeongea na wewe kwa simu.
Eh?
Eh.
Eh? Ati?
Mimi ni mama yako.
Hebu mwachilie kwanza, hakuamini, tulia kwanza, mwachilie tu kwanza.
Niamini, mimi ni mama yake.
Ni sawa, tulia kwanza. Twende hivi.
Ndio mliongea naye Dangulo.
Eh.
Nasikia hadi sauti. Twende. Kwani mama yake tutajua tu pia. You can just sit down. Sila mtoto wako, hata mtoto wako mwenyewe hakuamini.
Aniamini na mimi ni mama yake. Huoni vile
Acha kamera. Cameraman simamisha kamera alafu nini? Uiweke kwa stand tu kwa. Chelsea tulia, usijali. Professional. So umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Lilian.
Lilian.
Eh.
Cameraman si zoom sawa? Itakatika katika. Okay, mimi naitwa Brighton. Na before hata useme sijui wewe ni mama yake nini nini, I need to know you better. Na nahitaji kujua some information, some details kutokana na vile mambo iko, because siku rahisi. Siku rahisi kabisa. Lilian, umesema Lilian. Chelsea kuna miaka ngapi sasa hivi?
Ako na 13.
13.
Mm.
Alizaliwa.
2020, 2013.
2013.
Eh.
13. Okay. Ni vizuri kukam. Although ulikuwa unaongea na mimi but ulikuwa unaongea na stranger, hata uliniuliza nilitoa wapi namba yako, but hiyo sikupatia worry sana. Mimi swali niko naye moja ama mbili, nataka tu nijibu. Ndio nikubali ya kwamba unaweza chukua mtoto, ama ndio nikubali ya kwamba tunaweza enda na wewe mahali penye tuko, because siwezi tena kupatia saa hizi.
Kwa nini?
Siwezi kupatia Chelsea uende na yeye. Unaona? Pengine tuchukuane, tupelekane mpaka pali penye tunakaa na Chelsea, tuandikishane umechukua mtoi, ama hata uchukue pamoja na ule mwenye ako huko, na ndio mkuje mkae naye.
Mhm. Haina shida.
Siwezi kupatia tu hivi hivi tu because sikujui.
Haina shida.
Chelsea ndio huyo hakujui. Umetokea tu huko Chelsea mtoto wangu. Unajua ungekuja unisalimie, hey, mambo. Poa, mama hujajua tuko naye.
Sikuwa najua mko na yeye.
Na aje na tulikupigia simu ukatuambia tukukute hapa.
Sasa si mimi nimemnotice. Sasa mimi sijai kuona. Yeye ndo nimeona sura yake nikamkumbuka. Ni vile alimwacha nikiwa mdogo.
Okay. Naelewa, I understand that. Naelewa vizuri sana. So mimi hata issue yenye niko nayo na ni issue nimekuwa nikijiuliza na ni issue nimekuwa nikisema nikipata mtu kama wewe lazima nikuulize hiyo swali. Kuliendaje ukaacha mtoto msichana kwa huyo mzee, kwa babu yake? Although babu yake ni mzuri, mimi sitakudanganya ati babu yake.
Babu yake
Babu yake amewalinda vizuri sana, hata hakuna any issue. Siwezi sema kuna issue imefanyika huko, but hata kama iko mbili tatu ni issue za kawaida. But ndio babu yake anitume hapa kukutafuta. By the way, babu yake amenituma kutafuta babu yake na Chelsea. Ndio anitume kutafuta, anashangaa ni kwa nini ulimwachia mtoto na ukaenda, na hata uleti majukumu home, uleti chochote home, wewe ulitoka tu ukaenda. So sijui kama unaweza nieleza in details ni nini ilifanyika ndio ukaacha mtoto wako, ama ni nini, ama ni mambo gani, ni nini? Juu nasikia wewe ni mtoto wa babu yake, si ndio?
eh,
Wewe ni msichana wake. Ni nini ili happen ndio ukaamua kuacha huyu mtoto?
babu yake alimkatalia nilipokuwa ninataka kutoka kule nyumbani, tulikosana na babake, na babu yake juu alikuwa anampenda sana, akasema siwezi toka na mjukuu wake nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Ikafika pahali babu akakuwa anataka niende nyumbani nikae nyumbani na mtoto wangu, na mimi nilikuwa na jukumu ya kutafuta pesa juu niko na watoto wengine. Si unaona? Sasa babu ana insist niende nikae nao, ilhali lazima nitafute pesa. Nikamwambia nilindie watoto nitakuja. Na si unajua venye kuko siku hizi, unakosa pesa saa ingine.
Okay, sasa unafanya kazi gani sasa?
Mi nafanya tu vibarua za kuoshea watu.
Vibarua. Do you know, yani wewe pale ulikuwa unakaa tu ukijua mtoto wako mali yako ako safe na ni mtoto msichana.
Mi nilikuwa najua ako safe na babu yake, juu babu yake alikuwa anampenda.
Since umwache. Juu hata mtoto hakujui sura, hakujui.
Nilimwacha akiwa mdogo. Ndio sababu babu ndo amemlea
So babu ndo amemlea mpaka saa hizi pale amefikia.
mpaka saa hii.
Ushaiona hata picha yake kweli? Kama ni hii yenye tumekuonesha tu kama tumetumiwa.
Hii peke yake ndio imenionyesha.
Nilimwacha akiwa mdogo ndo sababu hawezi nikumbuka.
Okay, kuna huyu, alafu pia kuna mwingine.
Eh, kuna mwingine anaitwa Elsie.
Anaitwa nani? Elsie.
Eh,
Elsie ni Nancy.
Yeah.
Eh?
Nancy ito.
Oh, mtoto wako uko na mtoto mwingine anaitwa Elsie.
eh,
Mwenye umepata after kuacha huyu.
after kuacha huyu sasa.
Oh, nilikuwa nauliza kuna mwenye uliacha huyu mtoto na pia kuna mtoto mwingine ulikuwa umemwacha huko.
Eh,
Anaitwa nani?
anaitwa Prince.
Prince.
Eh, sasa mwenye anamfuata.
Prince ni nani? Yaani uko na watoto wengine huku nje?
Eh,
Hey.
Kuna wengine?
eh.
Ako na watoto wengine. Hao ni wenyewe uliacha huyu ukaenda.
Sasa niliacha huyu na nikaenda nao.
Ukaenda. Oh.
Eh, eh.
Oh, so kumaanisha ako na mandugu.
Ako na sister na brother.
Okay, mi unajua mimi mwenye nilikuwa nauliza ni Nancy. Ule mwenye ule mwenye sijui kama ulimwacha kama ulimwacha.
Oh, Nancy. Nancy pia ni mkubwa wake.
Nancy ni mkubwa kwa huyu.
Eh, Nancy ni mkubwa wake. Sasa huyo ndo first born. Eh, niliwacha wawili.
Uliwacha huko. So Nancy ulimchukulia kama first born wako kwa hiyo boma.
Eh, Nancy naye nilimwacha akiwa mkubwa.
Yeah.
Ulimwacha kama first. Yaani wewe ulikuwa unachukulia Nancy kama first born kwa huyu.
Eh.
Okay, mimi nimekupata na kitu ya kwanza nitasema ulifanya makosa sana kuacha mtoto kwa mzee. Kitu ya pili si ati nimekuamini ati wewe ni mama yake Chelsea. Unaona? I need to know your details. Nahitaji kupata tuseme kama kitambulisho yako, birth certificate ya mtoi, najua huwezi kosa, unaona vitu kama hizo. Nazihitaji. Unaona? Ndo tukubali ya kwamba mtoto ni wa ama aje cameraman? Ndo tukubali mtoto ni wake, anahitaji kuprove zaidi. You need to prove for us. Yenyewe mtoto ni wako.
Kila kitu iko.
Unaona? Kila kitu iko. Another thing na kuweka makosa kwa kuacha mtoto msichana kwa mzee. Unaona? Hata akuwe baba yako, akuwe nani, akuwe ndugu yako, mtoto msichana hufai kumwacha wapi? Kwa mwanaume yeyote ama kwa mzee yeyote. Because you don't know, shetani ni shetani tu. Shetani hufanya kitu yenye anadai. Anaweza ingilia mtu yoyote na ageuze mtu yoyote kuwa mnyama. Na ni kitu yenye ilifanyika kwa mzee, huyo babu yako, huyo baba yako, baba yao huyo. Do you know alirape Nancy?
Ukweli. Mimi hata sikujua hizo. Juu nilipoteza simu, hatuwasiliani na babu. Unaona? Mimi sikuambiwa hiyo.
So, yeah, do you know ya kwamba huyo babu mwenye unasema baba yako huyo alinajisi Nancy. Ule mwenye unasema oh, ulikuwa unamchukua kama mtoto first born kwa mtoto wako. Alirepiwa na ndio tupate hiyo issue. Kasi huyu hatungekuwa tumepata hiyo issue yote. No, hatungekuwa tumepata hiyo ujumbe yote ya kwamba Nancy anarepiwa na mzee. Tulipata hiyo ujumbe kwa sababu ya huyu mtoto wako. Huyu mtoto wako ndio tulikutana na yeye kwa barabara akiwa anaenda police station kustaki. Usianze kulia. Naona hata unataka kuanza kulia hapo. Nilikukataza hiyo nini. Sawa. Unaona? Kama si mtoto wako hatungejua tunajua anything. Unaona? Mama Nancy naye sijui yeye alitolewa kwa boma na mzee akafukuzwa since bwana yake akufa. Yaani story mingi tu ziko hapo katikati. Unaona? Babake Nancy nasikia alimalizwa na huyo huyo baba yako. So manzee, hiyo ni makosa makubwa sana. Na hata tuseme tu tuende tu kwa sheria katikati, yani tuingie kwa sheria ndani, unaweza fungwa. Sema tu kweli. Ndio mtoto wako ako hai saa hii, but hujui kitu alifanyiwa. Tulimpata amedungwa dungwa mashindano. Do you know that? Hujui. Okay, since utoke kwa mzee, ni kitu gani kilikufanya hujawahi rudi mpaka saa hii?
Tulikuwa tunakaa tunakosana na mzee saa yote juu mimi sikuwa na pesa. Mzee saa ile pia yeye amekosa, anaanza kuniletea kisirani. Unaona? Anaanza kunifukuza saa ingine. Sasa mimi nikaona ni heri niende nichukue watoto wangu niende.
Sasa ukaacha huyu, ukachukua wengine.
Alimkatalia juu na yeye alikuwa anampenda sana. Unaona? Ilibidi nitoroke. Ningefanya nini?
So wewe unaishi huku.
Mimi naishi.
We? Chelsea, this is your mother. Mama yako, mkaribie, karibia mama yako. Huyu ndio mama yako. Wewe cameraman, miwa yangu imeenda wapi? Just talk to your mother. Hebu muongeleshe mtoto wako.
Chelsea.
Just then hata kusikia juu kulingana na vile una
Edisa, mimi ni mama yako. Nikubali sawa? Mama yako sawa?
Listen to your mama.
Umenikubali?
hebu muongeleshe.
Listen to your mama.
Sawa mama. Mimi ni mama yako, sawa?
Shika hii.
Baba alikuambia? Hakukuambianga mamako mahali yuko?
You just talk to
Eh? Mimi ni mama yako.
your daughter juu huwezi acha mtoto hizo miaka zote. Imagine mtoto msichana.
Nimekubali na nimeomba msamaha. Sawa sawa mama. Unisamee. Sawa sawa.
Okay, wewe muombe hiyo.
Sawa. Umenisamee? Umenikubali? Niangalie basi. Niangalie mama. Nikubali mimi ni mama yako, sawa? Nilikuacha na babu, juu sikuwa na otherwise na babu alikukatalia. Sawa sawa. Sawa mam. Nikubali tu mam. Nimeomba msamaha, nisamee mam. Kwa nini? Nisamee. Nisamee mam. Si mimi ni mama yako? Hmm? Bado unanikataa? Ama tuende kwa babu? Kwa nini?
Mtu usamehe mtu, sawa? Nisamehe. Umenisamehe? Kwa nini hutaki kunisamehe? Hmm? Chelsea, nisamehe. Umenisamehe? Umenikubali kama mama yako tena? Sitarudia tena, sitakuacha, sawa? Sawa? Chelsea, umenikubali? Hmm? Unajua mama yako, si mimi ndo mama yako? Eh? Mama yako ni nani? Hauna mama, huwezi kuwa hauna mama. Utakuwa je huna mama? Hmm?
Sasa kama mama alinikataa akaniacha.
Mama yako alikuacha? Eh? Nikubali mimi ndo mama yako. Si nimekuambia story yote venye kulikuwa na baba alikukatalia. Hmm? Nikubali mama. Sawa? Hmm? Nikubali tu, mimi ni mama yako. Hmm? Nikubali. Nimeomba msamaha. Mbona hutaki kunisamehe? Ama twende kwa babu?
Ah ah.
Eh? Hutaki kwenda kwa babu? Umuulize mama yako ni nani na nimekwambia mimi ndio mama yako.
Chelsea please your mother.
Aki Dangulo afadhali.
Msamehe tu, eh?
Hmm?
Shida ni nini kwa?
Unataka aje? Hmm? Si nimeomba msamaha, si unisamehe.
Lakini hata kama ni msamaha manze, hizo since mtoto akuwe mdogo hata sura yako hakujui. Mimi unajua ndio hiyo ndio kimenishangaza.
Vitu zo happen.
Hadi face hakujui.
Nilimwacha akiwa mdogo. Na singeenda nimchukue bila babu yake kujua.
Babu wenyu ni sumu huyo.
Eh. We kama unaona ni sumu na mimi ilibidi nitoroke. Hmm?
Chelsea, listen to your mama.
Chelsea. Sawa Chelsea.
Family issue bongeni, bonga na mama yako. Atakwambia kila kitu. Sawa.
Tutakaa chini tuongee.
Just ongeni tu.
Sawa?
Ona nimewapea time, ongeni.
Sawa sawa Chelsea. Hutaki nishike? Hutaki mama yako akushike mama? Unataka aje? Unataka kukaa bila mama? Chelsea. Hmm?
Sina mama.
Mama yako ni mimi. Sawa? Nikubali tu mimi ni mama yako. Sawa? Huwezi nisamehe?
Ngumu sana.
Eh?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu kiaje sasa? Si umeona tumeongea na
Hata hizo siku zote.
siku zote mpaka ukafika hapa. Shukuru Mungu umefika hapo.
Yes, namshukuru but hapana, siwezi kumsema.
Na si nimeomba msamaha. Hmm? Hutaki kunisamehe Chelsea? Unataka kuendelea kukaa bila mama?
Heri hivyo nimezoea.
Unataka kukaa na babu yako?
Sikai na babu sahi.
Unakaa na nani? Hmm? Chelsea, unakaa na nani? Life itakuwa different. Sawa sawa.
Acha tu nikae life nimezoea.
Hmm?
Acha nikae life.
Usikae life yenye umezoea. Sawa sawa. Sawa mama. Things will never be.
Please, acha kunitaka. Sitaki
Hutaki nikushike?
Sitaki.
Hmm?
Hivyo she snatch kwenye road.
Sawa. Nisamehe tu. Sitarudia tena. Sawa?
Chelsea ni mbaya.
Namwambia nisamehe anakataa.
Sasa shida ni vitu amejionea kwa mzae.
Sasa ndio namuuliza hiyo ndio maisha bado anataka kuendelea kuishi.
Chelsea, nimekutafutia mama yako. At least uende feel love ya mama, unaona? Uende ukae na yeye. Unaona?
No, your mom can understand you better than babu.
Kitu yeah, mamako anaweza kuelewa hata kuliko sijui nani. Kitu ingine nataka kwenda tena kusaidia Nancy pia apate pali pa kukaa, hata kama atakaa na shosho yake ama akae na mama yake. Naenda kujaribu kuongelesha mama yake ama shosho yake. Unaona? Tujaribu tu kumuelewa mama yako.
Hmm? Chelsea.
Hakuacha kwa ubaya, acha kulia.
Sikukuacha kwa ubaya.
Hakuacha kwa ubaya.
Hmm?
Unaona? Although ni uchungu, ni uchungu hata kama ni wewe ni uchungu, lakini hakuacha kwa ubaya Chelsea.
Hmm. Naelewa ni uchungu. Hmm?
Sawa?
Nisamehe tu mama.
Just forgive your mom. Imagine tu imagine wewe ndio uko kwa hiyo kiatu, ungefanya nini? Sema tu kweli, wewe ndio ungekuwa kwa hiyo kiatu ungedu. Just think, alafu uongee na mama yako. Ndio maana hata
Tutaishi vizuri. Sawa. Babu kwani alikuwa anakufanya nini? Eh? Sawa. Sawa sawa. Poa. Pole. Sawa Chelsea. Nisamee. Si umenisamee? Sawa sawa. Ni basi. Pole. Sawa. Pole. Si wewe ni mtoto wangu sasa? Sasa sema umenisamee.
Nimekusamehe.
Sawa sawa, asante.
Umesikia? Please. Mambo mengine tutaongea baadaye. Sasa tuende tujaribu kusolve hii mambo. Sawa. This is your mom. Imagine, sasa hebu imagine huko kwa hii kiatu mamako ndio amekubali. Nancy alienda mamake akam, eh?
Sawa.
Ona.
Good girl.
Sisikie, Nancy alienda mamake akamkataa. Wewe mamako ndio amekubali kama mama yake. Appreciate. Unaona? So mama Nancy natoka na wewe hapa tunaenda mpaka huko. Sawa. Tuweze confirm. So sijui nini hapo. Hebu angalia kamera. Oh.
Oh. Ni katu vitu step.
So guys, ya mama Nancy ndio huyo hapa. Umesema inaitwa ni mama Chelsea.
Lilian. Eh, Mama Chelsea.
Umesema inaitwa?
Lilian.
Mama yake Chelsea hapa hivi. Wameongea na Chelsea but bado hajamalizana naye. We need to talk a lot. Nahitaji kujua mengi kuhusiana na yeye na mzee. Ametueleza tu juu juu hata sijamuelewa but tutaelewana mbele. Ni mzuri nilikuwa nataka Chelsea apate mama yake. Hizo stress at least akiwa karibu na mama yake zitapungua. Unaona? Ya akiwa karibu na mama yake zitapungua. Na mimi naona kama mzee alikuwa amewaroga. Juu unawezaje tu enda hivyo miaka zote usahau mpaka mtoto wako?
Urudi. Unasahau mpaka mtoto wako.
Bana, ndio hujaijiuliza kitu kama hiyo ama sasa ndio umeanza kujiuliza hiyo?
Sasa ndo nimeanza kujiuliza kwani kulikuwa kunaenda aje?
Sasa ndo nakwambia huyu mzee ni kama alikuwa ameendea mahali pabaya, lakini haisoro tuachane naye. So guys manze, huko hapo nje huja subscribe, please remember to subscribe. Achani tupatane next tuweze kuona tutafanya nini ili tuweze. Mimi issue yangu, aim yangu hapa ni kupata these girls wamepata mahali pa kukaa. Tusiachane na hii story. Ati tuachane na hii story tu, tuachane na njia hawajapata haki yao. Nataka Nancy apate haki yake, akae na mama yake ama shosho yake. Chelsea ndio nimemtafutia mama yake. Mom, nataka no matter what, kaa na mtoto wako. Unaona, no matter nini imefanyika, kaa na mtoto wako. Unasikia? Hebu muulize, sisi tumekaa naye kama familia. Hata alikuwa na feel fiti sana. No matter what, wewe kaa na mtoto wako. Hata ikuwe nini, ikuwe ni nini iko mbele.
Sitaikuacha tena. Sawa.
Unaona? So guys manze, we hope manze hii safari imekuwa ndefu but tuko kumaliza. Just remember to subscribe. Tuna aim higher. Tunataka tupande pale juu. Yeah, tutafika mbali. You know tutafika mbali. Niko hapa na mwenye amenisaidia leo kushika kamera. The man Solomon mwenyewe, Mr. Solomon. Ako na channel pia. And then search hapo hivyo Solomon Official. Solomon Official. Anakuwa na mchezo mingi, ujinga mingi, lakini eleweni tu yeye.
Alafu
Anaitwa Solomon Official. Fika hapo subscribe. Yeah.
story ya mzae lazima tuanike itutoke. Lazima tuseme tutoke. Ama aje?
Hayo sema tutoke.
Tuseme tutoke.
Oh guys manze, subscribe, subscribe guys, subscribe please.